Na kaunti ya Migori imepata mashine yenye nguvu ya kutambua virusi vya HIV haraka inayojulikana kama Molecular Diagnosis Equipment ambayo itaimarisha vita dhidi ya ugonjwa wa ukimwi katika kaunti hiyo. Mashine hiyo iliyotolewa na kituo cha kudhibiti magonjwa yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 100 itasaidia katika utambuzi wa mapema wa virusi vya hivyo na pia kupima magonjwa mbalimbali. Mratibu wa maabara ya kaunti ya Migori, Boniface Onyango, amesema kwamba wamekuwa wakitumia shilingi 50,000 kila wiki kusafirisha sampuli hadi maabara ya serikali mjini Eldoret.
In terms of the UNAIDS targets that we've been having, the 95, 95, 95, as Migori, for the first 95, we've reached 95%.
We need to come up with a strategy that is now called early infant diagnosis, which is a molecular method that tests the DNA of the virus. So this one will detect even to the virus in a child which is born today, because each and every person has got a DNA.
We will no longer take our samples to Eldoret. We will be testing our samples in Migori. This will help us, number one, improve our turnaround time. Initially, our turnaround time has been 7 to 78 days. This time round now, our turnaround will just be hours, up to 1 day. And this will help us in early initiation of the treatment.